Tuambie leo unatutrendishia nini Mama Salama?
Trending ya leo bwana ni mambo ya shughuli. Hizi shughuli zetu. Shughuli bwana za uswahilini na za kibosi zina tofauti kubwa sana.
Shughuli zenu nyinyi mnazofanya na zeo zenu za kibosi.
Za zetu za kibosi kama mimi juzi mshikaji wangu kaokota kadi.
Kumbe amekukuta mwenyewe.
Kadi nakwambia ile kadi tumeenda kuliprint, si ndo kuliprint, si kulifanya nini manova gani kwenye kompyuta huko. Mzigo umetoka kama ule, yani kama kadi mgeni mwalikwa pale ile bibi na bwana umekata bwana umebakisha bibi. Hivyo yani tumejitrendishia wenyewe kadi zetu. Sisi huu ukumbi uoko hapo juu.
Ilikuwa ni shughuli gani?
Kitchen mada.
Kitchen mada ni nini tena?
Yaani kuna kitchen party, alafu kuna kitchen mada. Yaani hiyo mtu anatrendishwa vitu vyake live. Si unaelewa?
Ilikuwa kitchen mada.
Ehe, tumeenda hapo ukumbini. Bwana hiyo shughuli pambe. Shughuli shughulini. Yaani shughuli mpaka wewe umefika kwenye shughuli hata kama ningeambiwa nitoe mchango, ujutii mchango wako. Kwanza ukiangalia upande wa vyakula. Yani wewe ujala ila vinanukia. Yaani umekaa ukumbini unawaza tu nani MC atasema saa ngapi tuelekee hivi. Unaona kana anatuchelewesha.
Niambie kwanza heka heka za kuingia getini basi.
Getini pale tumeingia kibosi, zile kadi zina namba, ile nayo tulioiokota ina namba. Tukaiona ile namba 19 kama sikosei. Mimi kwa sababu mkulungwa nikaitaka ile ile 19. Ili hao wakirudishwa watarudi wao, mimi sirudi. Nilichokifanya pale mimi 19, nyingine nikaandika 32, nyingine tukaandika 33 kibosi. Kama alikuwepo ndani atajijua mwenyewe, sisi ndo tumeingia wakulungwa wenye kadi yetu. Sisi huu mpaka ndani. Mdogo wangu sikuelezei. Shughuli pambe. Mezani kuna mtoli mixer mishikaki. Sijawahi kunywa hilo vitu kwenye shughuli za watu huku Uswahilini. Mtu ajikupa ubwabwa wake tu, ubwabwa unapoa ubwabwa kwanza picha linazo unapakuliwa kwenye jungu. Unaenda na sinia lako moja kwa moja, ile lawama. Kule hamna lawama. Mdogo wangu sahani zao pana, sio makaratasi. Sahani sahanini. Yaani ukiingia kwenye lesheni ya chakula, ukichomoka we pale unaweza hadi kingine ukabeba. Sababu kama ni fidari unawekewa vyako viwili.
Hamuombani nyama.
Yaani unakula chakula, umuombi mwenzio kwamba vipi hapo nyama zako umepewa ngapi nige na mimi moja. Haina hiyo, unakula nyama unasikia paka lao, utabaki tu shughuli iendelee. Wasokuwa na haya walikuwa wanapiga raundi mbili mbili. Sasa mimi akija anaenda raundi mbili naambia hebu nipunguzie kidogo nyama tatu hapa. Mimi si mkulungu kwa sababu wale nimeenda nao wote chawa wangu. Na chawa haongei kitu kwa bosi wake.
Kawaida Baba Levo.
Umeshanielewa? Ila utofauti tena wa shughuli za wenzetu. Bwana wale wadada wamevutia. Wamevaa vijola vyao pambe, maana sisi tulivaa tu eka eka, kama tumefanya kufoji vitu tusivyovijua, tumefuata tu ile rangi za kwenye kadi sisi tukatupia. Tulichokifanya pale ndani ukiangalia watoto wanacheza nyimbo hizi hizi za kwetu za kishangingi za mtaani, sijui sengeli, sijui nini. Lakini sasa wao wenzetu wasafi.
Tena kwani
Mavazi yanavutia. Kweli kavaa dela lake kata shingo. Sidilia ukiiona aka sidilia iko mashallah, sidilia ya watu nzuri. Sio ukija kwetu sasa huko. Angalia hilo sidilia lilivyokomaa, sidilia kala muuza mkaa. Sidilia leusi, afu mtu ndo aliogopa wala nini anaweka dela lake hapa, sidilia analitrendisha kama lilivyo na uchafu wake. Bwana kule la wanajifunua hadi mavazi yao ya ndani yanavutia. Huku mtu anajifunua kavaa dude hilo alijulikana ni pensi la mumewe, la kwake mwenyewe pajama la kulalia kama Wahindi, basi eka eka. Lakini kule unakaa unapaza hizo perfume ukumbi mzima kama wamepaka perfume moja. Yaani unajua unasikia raha, kuna vile vitu una enjoy eh. Lakini sasa sio huku kwetu. Yaani jiji nimeenda kwenye hiyo shughuli ya jana, nimejifunza vitu. Ila sio kama nitaweza kuvifanya na trendisha tu. Nimejifunza vitu.
Umejifunza vitu?
Na ni vya kitofauti ambavyo sijawahi kukutana navyo Uswahilini kwetu. Vyakula vipo kwenye mpangilio mzuri.
Ngoja, umesema umejifunza vitu lakini huwezi?
Sidhani kama nitaweza kuvifanya maana huku sasa siekaeka. Huku tunakutana watu mbalimbali afu wote wabishi. Nadhani unajua kipengele cha Latifa akisimama ubishi wake, aje akakutane na mimi, afu awe kashakula mizigo yake. Hamna amani hapo.
Kwamba nyinyi shughuli zenu huwa zinakuja kwenye upande wa mavazi labda.
Mavazi tutatupia kijola kizuri. Yaani ndio ile dela jipya mzigo wa ndani wa zamani. Sasa ile haileti maana. Wewe umevaa dela jipya la nini na ulienda Kariakoo kulinunua la nini? Wewe usinunue na mzigo wako wa ndani ukawa salama.
Labda gharama sana.
Haina gharama siku hizi mzigo 500 500, babu Kariakoo ameturahisishia. Ai, waka mchina watu hataki hata mbwembwe. Ana kazi ya kututolea vitu used tu. Na sisi tunavipenda vya bei rahisi na tunavitinga. Afu hatujali wala nini.
Sasa mtu huyo huyo afui au?
Yaani sio kwamba afui, mzigo ushafubaa. Kwanza maji ya chumvi huku.
Ndio yametrendi.
Umeshafuliwa mara nyingi mpaka umefubaa.
Yaani mzigo umefubaa. Kwa sababu gani? Tunatumia maji ya chumvi. Ndio maji yetu na ndio asili yetu na hatuwezi kuikataa maana tushaizoea.
Bonde lenu.
Bonde letu tuko karibu opposite na Msimbazi. Mafuriko yakitokea si tena tutabata shule. Ndio kipengele namba 1.
Ndio. Okay. Kwa hiyo tofauti yake pale ukaona nini ambacho ukajifunza wewe ukaona kweli hivi ni vitu nimejifunza?
Kwenye kamati sijui ni kamati zao sasa ziko vizuri, sio kamati zenye hela hela. Basi lile buffet bwana limepangwa, bwana linanukia. Ukienda pale kuna minyama ambayo haipimiki yani. Yaani ipo mpaka ipo mingine chini ya ndoo. Ukija pale pembeni kuna misotojo. Mimi sasa dakika ya mwisho nikaenda kuvamia lile sotojo, niliona pambe mafuta yanaelea. Nikalichota kwa mama nikasema hapa ubobo wangu na utia mchuzi mwingi. Awe kumbe ile pilipili. Wewe ushae kula pilipili uka sikwambii ile aliyosemaga marehemu Kanumba too much pilipili, ile ilikuwa too much pilipili. Yaani unakula pilipili unatafuta maji mpaka unatamani uende mbele ukajitambulishe, mimi nilivamia pilipili inaniaibisha. Uwezi sasa, umeshakaa ni vitu mzigo umefika hapa, ni mzigo unawasha kwa sababu ile pilipili umeila umepitiliza viwango.
Wewe ulipokuwa unaonja mwanzo ulichota tu kidogo kuonja au ulipiga kabisa ukasema hamu ya chakula?
Kwenye buffet unaonjeshwa basi umekaa ni mimi nie ilo lost.
Pale kwenye sahani.
Ni mimi nie ilo lost, ni lost pambe nimwagie lote yule mnaye akasema wewe nakukomesha. Kaeka pale pawa zake tatu.
Huyu ajui huyo.
Minga yani hapa inatosha. Mchuzi utakuwa uko vizuri. Kumbe aniambii hivi unavyokupa nakupa mateso. Pilipili ile imepikwa, imevutia, inanukia, ila bwana ile pilipili inawasha zaidi ya miwasho yote Tanzania bara mpaka visiwani.
Ukafika pale sasa umeshakaa kwenye meza yako uchote. Hebu tupe kwanza hapo ikawaje?
Nakwambiaje, umebaki tu ile unamuita nani unayemjua ukumbini humu? Huyo wao waliokuja nao na kazi ya kukauka mbavu hawana. Mnacheka nini mwenzenu yashanifika kooni. Oda mkubwa umezidi, umeng'ang'ania michuzi usiwahi kuila. Ngambia hapa tumekuja sehemu ambayo tuna testi vyakula. Tulipika lini biliani Uswahilini? Uo basmati unaambia yenyewe 5,000 kilo. We kuweza. Kilo 2,000 nanga inapaa. Tunatamani tushoshiwe michele. Leo kanunue basmati 5,000 ndio umekutana nalo biliani pale sasa. Umekutana nayo ilo roast la ndizi. Umekutana nalo ndo lile chuzi linalombeba biliani. Sasa badala ile chuzi linalombeba biliani mbele ndo lina chuzi la pilipili.
Ndio hujalijua hilo.
Bwana we, sokombiso. Yaani kilichotokea hapo Mungu ndo alikuwa shahidi.
Kwa nini unasema ulianza kunyoosha hivi pale hakukuwa na maji mezani kwenu?
Maji yapo, yani ile pilipili maji hayatoshi, juisi havifai. Meza ile ilikuwa ipo hivyo vilevi, bali yani pale bia.
Ina maana ulichota tonge kubwa kubwa au ilikuwaje?
Yaani tonge tu la kawaida, lakini nakwambia niliweka chuzi chuzini kwamba ule ubwabwa uwe debe debe ni ule vizuri. Kumbe sasa lile chuzi ndio limeenda kuni affect mimi.
Pilipili.
Pilipili ninavyokuambia, hii masaa matatu mimi nakooa. Hamu ya ukumbi tena ikanitumbukia nyongo na sana nilitoka hadi nje.
Sasa ndio unasema hapo huwezi ukajifunza hapo, unasema mimi natrendisha tu lakini sio kwamba nitajifunza.
Nitajifunza kutokuvamia michuzi isiokuwa na nyama, maana ile pilipili kabisa ulikuwa unaonyesha huu ni mchuzi usiokuwa na nyama, ni kiranga.
Ila kuiga usafi.
Usafi lazima tuige, mimi niige, nitaiga mimi kama mimi, hao wengine wataiga kutoka kwangu.
Lakini sasa utaigeje na bonde lako ndio hili hili na maji chumvi vile vile?
Taiga japo imefubaa, utakuwa tunajitahidi zikifika siku za shughuli tukanunue vitu vipya vinavyoendana na madera mapya ili tutokelezee na sisi tutishe. Usio watoto wa kishua tu ndo watufanyie mambo ya ajabu, sisi tuwe wagaigai, tuonekane kila siku si wachafu. Badilikeni watoto wa Uswazi.
Badilika, tuanze na wewe sasa.
Mimi naanza, mimi hata mwenzako mimi kuliacha nyonyo kama masharafu sioni kazi.
Tena.
Na nikavaa dera langu bila sidilia na naenda, maisha yanaenda na sijali wala nini.
Kuna watu wanakosa sana, kuna maisha ya uswazi wanayakosa sana. Hebu waambie kwanza kuna nini huku mnachofurahia?
Yaani huku tuna enjoy. Bwana tuna enjoy vitu mbalimbali. Tuna enjoy vitu vingi sana. Mimi uniambia sasa ukanitoa mnipeleke Masaki. Wewe hata leo stoboi. Yaani mimi sijazoea mwenzako miguu ya kuku ngai ngai. Achana na miguu ya kuku vimezoeleka, hata wazungu siku hizo wanakula. Bwana huku kwetu la saizi yule kafumaniwa, mara yule kaoteshwa manyonyo manne, mara yule kaekewa miguu ya ng'ombe. Yaani huku eka eka, ni bamba tu bamba. Wachawi ndio usiseme sisi tunalimishwa usiku, unaweza kuamka siku una matope. Unaweza kaamka ufa, yani huku mambo pambe. Yani nafutushazoea. Ukiamka unafuta miguu yako, uliingia ndani msafi wewe. Umeoga. Umejipiga mpaka vijisoksi ufiche hivyo sagamba. Ukiamka socks yote imeloa tope.
Unajiuliza usiku huo nilienda wapi?
Nasikia kuna mpaka kufuga ving'asti.
Unauliza. Yaani huku ndo sikwambii. Yaani mambo yetu yapo yamejaa kibao. Ni sisi tu masingo mama ndo tumejaa na afu hatujali wala nini.
Hamshobokei wanaume wala.
We wa nini? Kaa mimi. Kaa mimi kazi yangu kuandika habari, sitaki hata mambo yao.
Mwandishi wa habari siku hizi.
Yaani tena pambe kama ni Shelawadu, ule Shelawadu mwenye degree zangu mjini. Yaani Shelawadu ninayejiamini, afu sijali wala nini.
Okay, Mama Salama, asante kwa muda wako.
Haya, inshallah.